Na hiki ni kikosi cha timu ya Young Africans, Young Africans Sports Club ikiwa katika dimba hili la Chamazi Complex tayari kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Tabora United, moja kati ya mechi ambazo zimetamatika dakika 90 kwa kupata matokeo mazuri upande wa Young Africans mabao 3-0 wakichakaza Tabora United vikali, wakichakaza Tabora United kupita maelezo, na ni mabao matatu ambayo yamewekwa kimiani na wachezaji watatu tofauti tofauti. Goli la kwanza la Young Africans liliwekwa kimiani na Stephane Aziz Ki dakika maana nazungumzia kipindi cha kwanza cha mechi hiyo, na kipindi cha pili goli la pili limewekwa kimiani na Musonda Kennedy, assist kutoka kwa Mwamba, namzungumzia of course pass na shaka ilikuwa ni fantastic touch ya kibwana of course ni Stephane Aziz Ki. So far so good. Kabla ya kutamatika kwa mchezo tunaona goli la Joseph Ibrahimovic Gwede, moja kati ya nyota ambao of course wanafanya vizuri kweli kweli katika soka la Tanzania this time around, na ilikuwa ni assist kutoka kwa Pacome Zouzoua ambaye aliingia kipindi cha pili, na so far so good, ilikuwa ni fantastic performance na it was just one among of the wonderful performance, na of course ni kikosi cha Yanga ambacho kinajidhihirisha juu ya squad depth kwa maana ya upana wa kikosi cha Young Africans kuna usaidia benchi la ufundi kwa maana ya Miguel Gamondi na kocha msaidizi kuweza kuwa na machaguo mengi ya kuanza nayo katika mechi ambazo amecheza. Ifahamike kwamba kwa rotation ambayo ilionekana jana ni rotation ya kipekee, ni rotation ambayo kila mmoja alifahamu vyema juu ya pengine ni mechi ambayo inaweza kuwa ngumu kwa upande wa Young Africans, lakini dakika 90 zilithibitisha na Miguel Gamondi alithibitishia kwamba yeye ni master wa mambo, yeye ni master football, na dakika hizo 90 ziliwatosha, na of course mashabiki wa Young Africans, wapenzi na wafuatiliaji wa timu hii ya wananchi, na of course waliridhishwa na performance kubwa ambayo ilifanywa na wachezaji wa Young Africans, licha ya kwamba Tabora United ni wana msuli mdogo kutegemea ukilinganisha na Young Africans katika swala la quality players. Wachezaji wengi wa Young Africans na wachezaji